Gũcokeria ũgima wa mwĩrĩ ũhane ũrĩa wahanaga mbere.
Nĩngagũthambia thahu ũcio.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukijoere guoko gwaku ũguo na igũrũ.
Inua mkono wako juu hivi.
Lebesha, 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 lebesha.
Hallelujah.
Rudisha nyuma, leta.
Amen.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩwageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Umesalimiwa na mtumishi wa Mungu.
Ũcoke mwĩre Ngai akũrathime na agũtũrie.
Kisha mwambie Mungu akubariki na akudumishe.
Na Jehova agwĩke wega.
Na Jehova akutende mema.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Ndani ya Yesu Kristo.
Ngoro yakwa nĩ njega ĩna thayũ.
Moyo wangu ni mwema na una amani.
Na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo.
Na tumaini la uzima.
Ũguo ndarũgama haha honokete na ngakũrwo nĩ Ngai.
Nimesimama hapa nimeokoka na nikakombolewa na Mungu.
Sema amina.
Amen.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre e karibu sana kĩrathi kĩa ũmũthĩ.
Salimia mwenzio mwambie umekaribishwa katika darasa la leo.
Na nĩgetha tũthomithio na tũrutwo nĩ Roho wa Ngai.
Ili tufunzwe na Roho wa Mungu.
Wageni wetu karibuni sana.
Amen.
Na wale ni mara yao ya kwanza kututazama pale upande wa YouTube.
Amen.
Ni mara ya kwanza kupatana na mimi pale upande wa TikTok. Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amen.
Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inayopita pale chini ya runinga yako. Endelea kushare, kuacha comment yako, subscribe na Jehova atakubariki.
Amina.
Watu wa TikTok watusamehe sana maana siku ya Sunday hatukukuwa na ibada.
Yes.
Lakini naamini ya kwamba leo tuko pamoja kwa neema ya Mungu. Sema amina.
Amen. Amen.
Geithĩria mũndũ ũcio ngĩmwĩre ikara ibada-inĩ ya ũmũthĩ.
Salimia mwenzio mwambie kuwa katika ibada ya siku ya leo.
Tuko na ibada kubwa sana ambao inazidi kukaribia, ambao ni ya tarehe 27.
Yes.
Na ni ibada ya dedication.
Amen.
Ya wazaliwa wa kwanza. Na sio tu wazaliwa wa kwanza. Sema amina.
Amen.
Hata wale watoto tuko na wao hapa hawajawahi dedicatiwa.
Yes.
Hata kama miaka yako imesonga na hujawahi dedicatiwa ama we mwenyewe haujawahi jidedicate.
Amen.
Hiyo siku na hiyo nafasi ni ya kwako.
Amina.
Basi bila kupoteza wakati, chukua Biblia yako na naamini Jehova atatubariki. Na kiongo gitu kia muthenya wa mũthĩ kirauga dedicate yourself to God.
Amen.
Dedicate yourself to God.
Amen.
Yani basi jitoe wakfu mbele zake Bwana.
Amen. Amen.
Na ũhoro ũcio ũkwambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 7 kwambĩrĩria harĩa 1.
Ile neno itakuwa katika Yoshua 7 Kuanzia mstari wa kwanza.
Dedicate yourself to God. Basi jitoe wakfu mbele zake Bwana.
Amen.
Kitabu ni Yoshua 1, Yoshua 7 kuanzia mstari wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Ninakuinua kwa uwezo wa jina lako.
Yes.
Ewe Bwana Yesu mwana wa Mungu wa Nazareth.
Amen.
Tunaomba Baba wa mbinguni ututakaze na utusamehe dhambi na makosa.
Yes. Amen.
Wakati mwingine umefika Baba wa mbinguni, ili Jehova tukaweze kunenewa na Roho wako.
Yes. Amina.
Hawa wote na wale Baba wa mbinguni wanatutazama wakiwa pali, na hata wale watakuja kututazama baadaye.
Yes. Amen.
Baba wa mbinguni tunaomba neema na kibali.
Yes.
Unapotunenea Baba wa mbinguni tufungue masikio ya kiroho.
Yes.
Tupe neema ya kufuatilia.
Amina.
Kupitia neno lako tufungue, utuponye na utuweke uhuru.
Amen.
Kwa jina la Yesu tunaomba na tena tunashukuru.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Basi Yoshua 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Amina.
Na kabla hatujasoma sasa, kila mtu anitazame na ikiwezekana funga Biblia yako. Dedication ni nini?
Amen.
Ibada ya wakfu ni nini? Kitu chochote kinapo dedicatiwa, ama wakati kinatolewa ibada ya wakfu, ni kitu tayari kimetengwa kwa sababu ya kazi maalum.
Yes. Yes. Amen.
Kimetengwa, kimechaguliwa kwa sababu ya kazi maalum.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo tutasoma na tutaona mahali Mungu anamtuma Yoshua na wana wa Israeli.
Yes. Yes.
Na ndani yao walitarajia ushindi mkubwa.
Oh yes.
Walitarajia ushindi mkubwa.
Amen.
Lakini katikati yao kukawa na baadhi ya vitu zilizowekwa wakfu.
Yes. Amen.
Kwa nini wengi wanazidi kushindwa?
Yes.
Kwa nini wengi wanatarajia mambo makubwa? Wanatarajia mambo makubwa, lakini wanazidi kupungukiwa.
Amen. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninapokufundisha, nikitaka uelewe ibada mbili tofauti.
Yes. Amina.
Basi kuna ibada ya wakfu mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Na kuna ibada ya wakfu Ulimwengu wa giza.
Amen.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hivyo ni vizuri sasa hivi anza kujichunguza.
Amen.
Wewe ulitolewa ibada ya wakfu upande mgani?
Yeah.
Maana kama mbingu haikutambui, kama mbingu haijakuchagua, kama madhabahu hayakutambui,
Yes. Oh, yes.
Amen.
maana kuna uwezekano wewe ulidediketiwa utumike kama chombo katika ufalme wa giza.
Yes. Yes. Wa giza.
Oh Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema Mungu alimchagua mtumishi wake Daudi, na anasema nimemchagua.
Yes. Amen. Yes.
Lakini lazima angetolewa ibada ya wakfu.
Amen.
Lazima angedediketiwa.
Yes.
Yesu amezaliwa akiwa mwana lakini kuna ibada haingefanyika kama hajadediketiwa.
wa Mungu, Yes. Amen.
Je, wewe tuko na wewe ndani ya nyumba, ndani ya ibada na wale wanatutazama.
Ehe. Yes.
Wewe umetolewa ibada ya wakfu, umewahi jitolea ibada ya wakfu, umewahi jidedicate, na ulijidedicate kwa upande mgani?
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watu wengi wanazidi kushindwa hata kama wako na matarajio makubwa?
Yes.
Basi kama umefika pale, Pastor John, tusome.
Kitabu ni Yoshua 7 mstari ni wa kwanza. Inasema, lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kuhusu vile vitu vilivyowekwa wakfu. Akani mwana wa Karmi,
Akani mwana wa nani?
Wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa baadhi ya Sorry, nitarudia. Lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kuhusu vile vitu vilivyowekwa wakfu. Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila la Yuda, alivyochukua baadhi ya hivyo vitu.
Alivyochukua baadhi ya zile vitu.
Hasira ya Bwana
Hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Israeli.
ikawaka dhidi ya Israeli. Mstari wa pili. Basi Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko waende Ai karibu na Beth Aveni, mashariki ya Betheli.
Aya, sasa ningetaka kila mtu anitazame. Tuone kwa nini Israeli walishindwa. Kwa nini waliuawa? Kwa nini walikatakatwa? Kando ya kuwa walikuwa wametrain, walikuwa wametrain, walikuwa na matarajio makubwa, matarajio hata walikuwa wameota, hata walikuwa wameimba wimbo wa Loise Kim, ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ, nĩtũhotetwo maita maingĩ no rita rĩrĩ ũhotani ũyũ nĩ witũ.
Yes. Makubwa. Oh yes. Yes.
Yani ndani ya mioyo yao hawakuwa na unafiki, walitarajia washinde mapema na asubuhi.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Lakini sasa kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Akani.
Yes.
Yes.
Ndani yake aliguza vitu zilizoteuliwa, zilizodediketiwa, zikaitwa ni vitu za madhabahu, sio vitu za kutumika na watu, ni vitu za kutumika mbele zake Bwana na kutumika na makuhani, ndiposa ziliwekwa wakfu.
Wekwa Yes. Za madhabahu. Yes. Yes. Amen. Amen. Amina.
Aha.
Basi Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko waende Ai karibu na Beth Aveni, mashariki ya Betheli, akawaambie, pandeni mkaipeleleze nchi. Basi wale watu wakapanda wakaipeleleza Ai. Mstari ni wa 3. Waliporudi kwa Yoshua
Waliporudi kwa Yoshua, nitazame, hawa ni watu wametumwa
wakasema,
Yes.
waende wakapeleleze nchi fulani.
Yes.
Nendeni muone kama tunaweza tukainyakua, kama tunaweza tukapigana na wao.
Amen. Yes.
Watu waliotumwa wakakwenda, lakini maandiko inasema walipofika, walipotazama watu wakasema,
Amen. Yes.
Oh yes.
hawa tunashinda asubuhi, hawa
Mm-hmm. Kabisa.
Tunashinda asubuhi.
Tunawashinda.
hata sio lazima tupatiwe wanajeshi wote.
Amen.
Sio lazima watu wote wachokeshwe.
Oh yes.
Yes.
Tunahitaji baadhi ya watu wachache sana, hata kama ni 2,000 ama ni 3,000.
Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Walikuwa na matarajio makubwa sana.
Kabisa. Amen.
Waliporudi kwa Yoshua wakasema, si lazima watu wote waende kupigana na Ai, Watume watu 2,000 au 3 wakauteke huo mji.
Wakauteke Hivyo wao hata walipuuza wakasema hawa watu hata hawajakula vizuri.
huo mji. Ehe. Yes.
Sisi tumezoea kukula ugali ya kisiagi.
Yes.
Hivyo tayari sisi ile nguvu tuko nayo Tutawarua kabla ifike saa 5.
Ni nyingi. Yes.
Ushindi utakuwa wetu.
Amen.
Aha.
Usiwachoshe watu wote, kwa sababu huko kuna watu wachache tu.
Kuna watu wachache Nitazame.
Wachache tu. Amen.
Yale mambo umekuwa ukiyapuuza yanaweza yakasababisha sana maisha yako yasifanikiwe kupata mwanga.
Yes. Yes. Yes.
Na ndiposa natamani sana hiyo siku ya dedication ifike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati Roho Mungu alikuwa ananituma, kuna watu niliona wanachaguliwa na Bwana.
Yes.
Na Mungu akaniambia hawa usiwaombee tena.
Yes.
Maana hata ukiwaombea katika familia yao, katika nira ya kwao, hawa walizaliwa na wakatolewa wakfu ya kwamba wasiwahi olewa, wasiwahi shinda, wasiwahi nawiri.
Hey. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Oh, yes.
Waliapishwa.
Ehe.
Walifanya nini?
Waliapishwa.
Na wewe maisha yako unatembea tu bila kujua kuna dhabihu ya wakfu ilitolewa mbele yako na ukaapishwa bila kujua ya kwamba hautawahi faulu.
Yes. Ehe. Yes.
Ndiposa unapojitazama wewe ni mrembo sana.
Yes.
Wewe ni mrembo sana.
Ehe.
In fact unaweza ukaolewa mpaka na mzungu.
Yes.
Lakini sasa tazama, kukuona wanakuona, wanakutamani na wanakupenda.
Ehe. Hey. Ehe.
Lakini wakati mnapanga mambo ya kuona, dhabihu inasimama inasema huyu walitolewa ibada ya wakfu.
Yes. Hey. Hey. Mm-hmm.
Huyu sio wa kuolewa.
Yes.
Wewe mzungu ondoka.
Mm.
Huyu ni wetu.
My God.
Huyu sio Wa kuolewa.
Wa kuolewa. Ehe.
Watu wangapi wameenda interview na ndani yao wako na ujasiri wa kutosha.
Yes. Amen. Oh, yes.
Wako na enough experience.
Amen.
Hata wanapoulizwa maswali wanaona tayari kazi nimeipata.
Yes. Yes.
Wanakuwa na matarajio makubwa.
Yes.
Hata simu yao kila wakati inakaa na moto.
Yes. Yes.
Wako na matarajio
Makubwa.
Hii sio kama zile zinanipitanga.
Eh.
Kanitha wa thutha, haleluya.
Inayonipita.
Sio kama ile kazi inanipitanga.
Yes.
Huyo mtu anakuwa na matumaini makubwa ya kwamba siku ya Monday atapigiwa kazi.
Kabisa. Niko kazi. Amen.
Anapoondoka, dhabihu ya wakfu inasimama kwa kampuni na kwa manager.
Yes. Yes. Yes.
Inanena na maroho yao ya kwamba sikatai kupita, amepita katika interview.
Yes. Amen. Amen.
In fact amekuwa nambari moja.
Yes.
Kupita amepita.
Oh, yes.
Lakini sasa huyu tayari ametengwa katika ulimwengu wa kushindwa, katika ulimwengu wa umasikini.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Sio kama huyu anahitajika kupita.
Anayepita.
Wow, hii. Simu ikienda kupigwa, aidha awe mteja ama jambo lingine, nasema niko na ujuzi wa kutosha.
Yes. Wa kutosha.
Mpaka naambia manager, mnalipa pesa ngapi?
Yes. Ehe.
Wanamwambia labda tukuanzie na shilingi 100,000. Anasema hapana, kwanza mnipatie nusu, muone experience yangu nitakapopita na muone kazi inaenda vizuri, hapo mnaweza mkaniongezea mshahara.
Yes. Niliyo nayo. Yes. Eh.
Sasa hata amekubali kushuka mshahara, lakini ameapishwa katika ulimwengu wa kushindwa.
Eh. Yes. Aha.
Halo?
Hello.
Waliotumwa wakapeleleze mji wanakuja wanaambia Joshua, hata usisumbue watu wote, watu wachache tu kama 1,000 2,000 wanaweza kurarua huo mji na kunyakua.
Yes. Ehe. Amen. Wakapigana vita.
Tothie pastor.
Mstari wa 4 inasema, basi wakapanda kama watu 3,000 tu, lakini wakashambuliwa na watu wa Ai.
Sikia, yaani ndani yao wako na matumaini makubwa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wako na matumaini makubwa.
Yes.
Watu wako na ujasiri wa kutosha.
Oh, yes.
Lakini maandiko inasema walipofika wakararuliwa.
Amen. Yes.
Yaani wakapigwa kama watoto wadogo na watu wa Israeli wakauawa.
Yes. Kabisa.
Na ni watu walikuwa na matumaini makubwa.
Makubwa.
By the way, hata wao walijiita mkutano wakasema, ai, mimi siamini tumepigwa. Mimi siamini, maana tule tumutu tumetupiga, hata tulikuwa tunadhuadhua.
Yes. Ehe.
Mimi sijaamini
Ah.
Yes.
ya kwamba tumepigwa kama watu hawajatulei.
Yes.
Kuna mambo yamekuwa yakikupiga butua,
Oh, Jesus.
Yes.
hata wewe hauamini imekuwa na imefanyika namna gani.
Aha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Maana Israeli bila wao kujua, kuna mtu mmoja aliongozwa na roho mbaya
Amen.
Oh.
Yes.
akaguza kitu kiliyotengwa, na Jehova alikuwa amesema kila kimewekwa wakfu, kile kimedediketiwa, sio kitu cha kuguza guzwa.
Ehe. Amen. Bwana. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Amen.
Sasa kwa nini unashindwa? Kodolea mwenzako macho, muulize kwa nini unashindwa?
Kwa nini unashindwa?
Kwa nini unashindwa?
Kwa nini unapigwa?
Kwa nini unapigwa?
Hata wewe hauamini. Ako kamutu kalikunyang'anya Bwana. Hata wewe uamini hiyo kazi na vile uliipenda umefutwa. Hata wewe uamini maisha yamekupiga butua hivi. Hata wewe hauamini ya kwamba umeteleza. Hauamini sasa ni wewe umetoka kwa hiyo nyumba ya 3 bedroom.
Uko chini.
Sasa unatafuta single. Hauamini ya kwamba nyota iliyokuwa yako imeenda.
Imenyakuliwa.
Hivyo ndivyo Israeli hawakuamini.
Yes.
Nasema asalala.
Oh my God.
Hey, hata tunashindwa tuende tukaambie mtumishi wetu Joshua namna gani?
Aha.
Yeah.
Maana ni sisi tulimwambia asisumbue watu wote, atume tu watu wachache, maana kwetu.
Yeah. Yeah. Yes. Tunajiamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikuambia hivi, nikodolee macho, waliotumwa wakapeleleze ni waliokuwa wamechaguliwa.
Amen. Amen.
Amen.
Yes.
Wamechaguliwa na wamefanyishwa ama wamefanyiwa ibada ya ushindi.
Aha.
Amen.
Mungu amewachagua kwa sababu ya siku ya ushindi.
Yes. Amina.
Lakini ndani yao kuna mtu mmoja anazuilia ushindi ufike kwa mikono yao.
Yes.
Oh, Jesus.
Wanauliza kumekuwaje?
Aha.
Wanasema hata mimi sijaamini. Mimi sijaamini by the way. Yaani tunaweza pigwa hivyo kama watoto wadogo. Sasa waangalia wakiwa na kilio na aibu ya kwenda kuambia Joshua, tulikuambia wale watu ni kama watoto, na tulipowatazama hawakuwa wametrain.
Yes. Ehe. Yes.
Lakini ukweli ni ya kwamba Joshua, tumepigwa kama watoto wadogo, tumerauliwa kama watoto wadogo.
Kama yes.
Na unapotutazama vizuri nabii, kuna baadhi ya watu hatujarudi na wao.
Yes.
Wako wapi? Wameuawa, wamekatakatwa kama mboga.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikodole macho katika maisha yako, dhabihu gani sasa hivi naongea?
Amen. Ehe.
Wewe ulidediketiwa kwa nani? Sema amina.
Amen.
Ulitengwa, ulichaguliwa kwa sababu ya nini?
Ehe.
Hawa nimekuambia walikuwa wameapishwa na wamechaguliwa kwa sababu ya siku ya vita na siku ya ushindi.
Oh yes.
Continue, pastor.
Mstari wa 4 inasema, basi wakapanda kama watu 3,000 tu, lakini wakashambuliwa na watu wa Ai. Mstari ni wa 5, ambao waliwaua watu kama 36 miongoni mwao, wakawafukuza Waisraeli kutoka lango la mji hadi Shebarimu, nao wakawaua huko kwenye materemko. Kutokana na hii mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Sikia Waisraeli, watu ambao walikuwa na matarajio makubwa, sasa wamepigwa na butwaa.
Mioyo yao na ujasiri. Yes.
Maandiko inasema tumbo za wanajeshi zikajaa maji, tumbo za watu ambao wametrain zikajaa maji, wakaanza kutetemeka, makomando wakaanza kutetemeka.
Kabisa. Eh. Yes. Kutetemeka.
Kasema hatujaamini ya kwamba tumeenda na bidhaa zote za vita.
Yes.
Hawa watu hata hawakuwa na AK47, hata hawakuwa na bullet proof,
Yes.
Aha.
lakini wameturarua kama simba.
Kabisa.
Israeli wakatetemeka, wakajaa baridi.
Yes. Uoga.
Hey, tumbo zao zikajaa maji.
Zikajaa maji.
Kwa nini?
Ndio.
Sio jambo walikuwa wametarajia.
Si jambo la kawaida.
Hawakuwa wametarajia kupigwa kama watoto wadogo.
Yes.
Kodolea mwenzako macho, muangalie, mwambie sasa angalia maisha.
Sasa angalia maisha.
Sasa angalia maisha.
Hata wewe hauamini.
Hata wewe hauamini.
Hata wewe,
Hauamini.
Hauamini.
hata wewe hauamini. Aha.
Wakashambuliwa Watu kama 36 miongoni mwao wakauawa, wakawafukuza Waisraeli kutoka lango la mji hadi Shebarimu.
Aha. Aha. Aha.
Mstari inasema ya kwamba
Haya, fikisha hapo. Kanisa munitazame.
Amen.
Vitu ngapi zako zimepotea zikiwa kwa mikono yako?
My God.
Ni ushindi mara ngapi umepotea ukiwa kwa mikono yako?
My God.
Mpaka lini utanyang'anywa nyama ikiwa tayari imefika kwa mdomo? Mpaka lini utaona nyota ya ushindi, lakini unapokaribia kuguza kamba mambo inaharibika, yani kinaumana.
Yes.
Maisha yako unabaki kusema, sijaamini, sijaamini, sijaamini.
Kama inaweza kuwa hivyo.
Jesus.
Sema amina.
Amen.
Watu waliokuwa na matarajio makubwa, sasa angalia wakirudi kwa Joshua, wanatetemeka.
Yes.
Wanaona kuna watu sione wamekufa, wameuawa,
Yes. Wameuawa.
Aha.
Wakawafukuza Waisraeli kutoka lango la mji hadi Shebarimu, nao wakauawa,
Aha. Waisraeli wakafanya nini?
Wakauawa.
Ndĩrenda mũndũ ũranjĩrĩria, wakafanya nini?
Wakaua.
wakafukuzwa.
Na ukumbuka walikuwa wameendea kitu kama hii. Hivyo ndani yao tayari wanaiona.
Yes.
Wanaona ushindi ni wao.
Yes.
Wanaona hii gari ni yangu. Hata katika ndoto umekuwa ukiota maisha yako yakiwa yameenda vizuri.
Lazima niende nayo. Yes. Kabisa.
Kitu kigani kimefanyika? Kigani kimefanyika? Mara ngapi Mungu amenena na wewe?
Yes.
Umepata ndoto ukiwa umeinuliwa. Ndio hii. Wanaitazama wanasema hii, wapende wasipende, lazima tuichukue.
Yes. Lazima nichukue. Yes.
Lakini walipokaribia wakararuliwa, wakafukuzwa.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Sasa wanatoroka wakiacha ushindi wao. Igiza mwenzako muulize hadi lini?
Hadi lini?
Ndomuulie hadi lini?
Mpaka lini?
Aha.
Wakawafukuza Waisraeli kutoka lango la mji hadi Shebarimu, nao wakauaua huko kwenye materemko. Kutokana na hili mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji.
Aha. Aha. Aha.
Mstari ni wa 6. Ndipo Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi
Kanitha ndondore.
Kanisa nitazame.
Sasa angalia, kama wanajeshi walikuwa wanatarajia ushindi mkubwa.
Yes.
Je, nabii wa Bwana, maana tayari alikuwa amewaekelea mikono, alikuwa amewaapisha, alikuwa amewapaka mafuta, alikuwa ametuma malaika akwende
Yes. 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 Mbele yao.
mbele yao.
Kuhani aliposikia akasema, hano, si niliwaombea, si niliwapaka mafuta.
No. Yes.
My God.
Sasa iko hivyo. Kuna watu hapa naombea napaka mafuta.
Amen.
Mimi kwangu natabiri na natarajia ushindi mkubwa, lakini kila wakati wakikaribia kuvuka ng'ambo,
Oh yes. My God.
Yes.
covenant, dhabihu ya wakfu, maagano ya giza
My God.
Yes, yes.
yanasimama. Sauti inasema, Samueli tunamjua, mafuta yake tunaheshimu, na tena tunamtambua, na tena tunajua ni mteule wa Bwana, hata amechaguliwa na Mungu kutoka mbinguni.
Yes. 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 Yes.
Lakini wewe, hata kama umepakwa mafuta, kuna maagano yanazuilia ufike kule.
Yes.
Nabii ametabiri.
Yes.
Yoshua aliposikia ya kwamba wameshindwa na kuna watu wamekufa, maandiko inasema Joshua akararua mavazi yake. Maandiko inasema akaanguka kivudivundi, akaanza kumuinulia Bwana sadaka.
Yes. Yes.
Akauliza Mungu, why?
Kumekuwaje?
Kwa nini hili limetokea?
Ehe.
Kwa nini hili limenipata? Yoshua wakati anaomba, wakati anajiririsha, Mungu anakuja anamwambia amuka, cha kujiangushisha hapo, unalia nini? Laiti ukajua baadhi ya wale unaongoza, mmoja wao amefanya dhambi.
Yes.
Aha.
Mstari ni wa 6. Ndipo Yoshua akayararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi
Akaanguka Aha.
Kifudifudi
mbele ya sanduku la Bwana, na akabakia hapo mpaka jioni.
Aha. Akabakia hapo
Mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Yoshua sasa amekubali kuomba.
Ehe.
Anaomba pamoja na wazee wa kanisa.
Yes.
Wanauliza Mungu, why? Kwa nini hili jambo limetupata?
Ehe.
Kwa nini Bwana umeruhusu tukamatwe na tuvunjavunjwe na tubondabondwe?
Yes.
Tando matarekiene Ngai Niki?
Mungu umeachia kwa nini?
Ehe.
Wazee wa Israeli nao wakafanya vivyo hivyo, wakatia mavumbi vichwani mwao.
Ehe.
Mstari ni wa 7.
Ehe.
Yoshua akasema,
Nitazame. Kila mtu anitazame.
Yes.
Baadhi ya watu wengi ile shida inafanya watu washindwe mara 10.
Yes.
Maana wanaposhindwa, wanapoanguka, hawajiiti mkutano,
Yes.
Aha.
hawataki kujua kwa nini nimejikwaa, kwa nini nimeanguka, kwa nini nimeshindwa.
Ehe. Nimeanguka.
Baadhi ya watu wengi hata wakijikwaa waanguke, wao uamka, upanguze manguo yao vumbi, wanaanza safari tena bila kutaka kujua ni nini kimefanyika ili
Yes. Yes. Endelea. Kabisa. Jua nini imeendelea. Yes. Nianguke.
kodolea mwenzako macho, mwambie huyo mtu ni wewe.
Huyo mtu ni wewe.
Ni wewe.
Kanitha ni wega twaranĩria, mwambie huyo mtu ni wewe.
Huyo mtu ni wewe.
Na mimi nikiona mtu ambao hatuongei nitakung'oa sasa. Utaenda nyumbani kabla ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kodolea mwenzako macho, mwambie huyo mtu ni wewe.
huyo mtu ni wewe.
Huyo mtu ni wewe.
Mara ngapi umefungua kazi na kazi ikapigwa na butwaa,
Aha.
Yes.
lakini haukukwenda kwa nabii, haukukwenda kwa kuhani.
Uliza swali. Eh.
Sikiliza wewe, haukufunga.
Yes.
Laiti kungekuwa na mwangaza niingie huko, niwakodolee macho kwanza.
Yes. Eh.
Wewe unakaa kama unalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua, Yoshua nasema why?
Yes. Eh.
My God.
Mbona?
Kwa nini sasa? Kwa nini tumeshindwa?
Aha.
Joshua hakuongozwa na kiberebere, alijiita mkutano.
Oh yes.
Akasema lazima nijue chanzo cha kushindwa kwetu.
Nini inaendelea? Ya hili shida.
Yoshua alienda kwa madhabahu akararua maguo yake, na wazee wa kanisa wakararua, wakaanza kuomba wakiuliza Mungu, kwa nini Bwana kubali kunena na mimi?
Yes. Tumeshindwa. Yes.
Mimi ni kuhani, kwa nini hili jambo limetokea?
Aha.
Kwa nini Bwana kazi yangu imeharibika?
Yeah.
Na kabla niifungue, nilipeleka fungu la 10 kwa madhabahu
Yeah.
Yes.
na Jehova ukanena nitashinda.
Ehe.
Aha.
Why? Kwa nini sasa? Kwa nini nimeshindwa? Kwa nini nimeanguka kama watu wa mataifa?
Mm-hmm.
Kwa nini hili linipate kama watu hawajaokoka?
My God.
Kwa nini hili Bwana?
Yes.
Watu wengi huacha kazi ya mtumba wanaenda kufungua marimari.
Ndio.
Kabisa.
Huacha kazi ya marimari wanaenda kuuza nguo bila kutaka kujua kigani kilimweka chini.
Yes. Ehe. Nini ilimaliza? Yes.
Na kama basi hautatafuta suluhisho ya kile kilikuangusha,
Yes. Ehe.
Amen.
bado utaanguka tena.
Kabisa.
Halo?
Hello.
Yeah.
Ndiposa tuko na watu utapata ameolewa ndoa 10 na hata ya 10 inaharibika.
Yes.
Maana mwenyewe hajajiita mkutano.
Yes.
Kuna mtu amekuwa na ndoa nyingi
Aha.
Ehe.
na bado zinazidi kuharibika
Kabisa.
Yeah.
na bado hataki kujua ni kitu kigani kinamsumbua.
Kabisa.
My God, my.
Yoshua akaingia kwa maombi, Pastor John.
Yoshua akasema, Ee Bwana Mwenyezi, kwa nini umewavusha watu hawa ng'ambo?
Kanitha mondore, munitazame.
Kanisa mnitazame.
Yoshua sasa ako na swali.
Yes.
Ako na swali.
Mm-hmm.
Na hawezi akakwenda kwa Bwana mikono mitupu.
Yes.
Hivyo tayari anamuinulia Bwana ibada.
Amen.
Anampembeleza Bwana. Jehova, nena nami. Kwa nini umeruhusu Waisraeli wakunjwe kama mboga?
Mm-hmm.
Na vile tulikuwa na matarajio makubwa.
Tuna matarajio makubwa.
Aha.
Yoshua akasema, Ee Bwana Mwenyezi, kwa nini umewavusha watu hawa ng'ambo ya Yordani ili kututia mikononi mwa Waamori watuangamize? Laiti tungeliridhika kukaa ng'ambo ile nyingine ya Yordani. Mstari ni wa 8.
Sasa Joshua anasema laiti hatungeenda.
Aha.
Hatungeenda.
Yes.
Nikodolee macho.
Yes.
Baadhi ya watu wengi wako na maisha ya majuto, maisha ya kuregret.
Kabisa. Mm.
Laiti singeolewa na hiyo kinyangarika.
Oh God.
Laiti singeolewa na hiyo kimutu. Laiti sasa singefungua hiyo kazi.
Yes.
My God.
Laiti ningenunua kuku nikule.
Mm.
Laiti singeenda hiyo date.
Guy.
Laiti singeenda ng'ambo. Maisha yao imejaa majuto.
Majuto.
Aha.
Laiti tungeridhika kukaa ng'ambo ile nyingine
Tukae tu.
Na unajua kwa nini Joshua na regret?
ya Yordani.
Yes.
Kwa nini anasema laiti hatungeenda?
Mm.
Maana sasa tumeenda, tumeshindwa na tumepoteza baadhi ya makomando.
Na wengine kabisa
Tumepoteza. Hayo ndio maisha ya watu wengi. Wanasema maisha yangu ni ya kupoteza.
kupote hasara.
Right, ningeota nijue hii kazi itaisha,
Yes.
My God.
singekopa loan. Sasa nimebaki na madeni na kazi sioni. Right, singekubali kudate huyo mtu. Sasa angalia, miaka 2 imepotea, nikifikiria kuko na maono, kumbe hakuna mahali tunaenda.
My God.
Maisha ya watu wengi imekuwa ya kupoteza, lakini shida ni ya kwamba hata wakipoteza hawakaribii Mungu, hawataki kujua why, kwa nini hilo jambo limetokea na limefanyika.
Yes. Yes.
Aha.
Laiti tungeridhika kukaa ng'ambo ile nyingine ya Yordani. Mstari ni wa 8. E Bwana, niseme nini sasa ikiwa sasa Israeli ameshafukuzwa na adui zake?
Niseme nini sasa? Wewe unafikiria analia namna gani? Niseme nini sasa?
Yes.
Ikiwa tumepigwa kama watoto na zaidi ya yote sasa, Yoshua akitazama, kuna wanawake, kuna baadhi ya wamama wanalia wakiambia Joshua, sasa tazama, tulikabidhi wazee wetu mikononi mwako tukitarajia ushindi mkubwa.
Yes. Wajane. Wajane. Yes. Amen.
Sasa tazama, tumebaki wajane tukiwa mikononi ya kuhani, tumebaki yatima tukiwa mikononi ya nabii na mtu wa Mungu.
Mwako. Yes.
Sasa atawafanya nini? Akumarutira athuriko.
Atawatolea waume wapi?
Aha.
Mstari ni wa 9. Wakanani na watu wengine wa nchi watasikia habari hii, nao watazunguka na kutufutilia jina letu duniani.
Aha.
Utafanya nini basi kwa ajili ya jina lako mwenyewe lililokuu?
Aha. Aha.
Mstari ni wa 10.
Aha.
Bwana akamwambia Yoshua,
Sasa sikiliza, Jehova akanena na Musa akamwambia nini?
Amen.
simama, unafanya nini hapo?
Simama. Sikia, tayari hata unaposoma hayo maneno yaliyoandikwa tayari yanaonyesha hasira yake Mungu.
Yes. Ehe.
Simama, unafanya nini hapo?
Nini hapo?
Aha.
Kifudifudi.
Kifundifundi.
11.
Aha.
Israeli ametenda dhambi,
Israeli ametenda dhambi.
wamekiuka agano.
Dhambi gani ametenda? Ni kuua, ameua.
Hapana, hapana,
Usherati amefanya, ukahaba amefanya,
Hapana.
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 amefanya nini?
Amekeuka agano langu.
Amevuka mipaka, ametumia vitu ziliotolewa
Aha.
Wapi?
wakfu mbele za Bwana. Aha.
Amekiuka agano langu nililoamuru kulishika. Wamechukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, wameiba, wamesema uongo, uongo,
Wamesema, wamesema.
Uongo. Uongo.
uongo.
Sasa nitazame, mtu mmoja anasababisha kushindwa kwa wana wa Israeli, maana zile vitu zilizotolewa wakfu hazikuwa zinapaswa kutoka kwa hekalu.
Yes. Ehe. Yes.
In fact, Bwana alikuwa ameagiza zimemaliza kazi yake, zinapaswa kuteketezwa.
Yes.
Lakini mtu mmoja akasema, hai, microphone ya dhahabu hii moja tu nikiweka kwa mfuko, hii nimenunua pikipiki.
Kabisa.
Wakati vitu zilikuwa zinapangwa zikigojea muda wa kuteketezwa, alificha kitu kimoja.
Yes.
Bahati mbaya akaingia miongoni ya wana wa Israeli. Maandiko inasema hasira ya Bwana ikawaka, ikawa dhidi.
Ya Israeli
Unajua kwa nini wanapigwa? Maana mmoja wao amebeba kitu ambao hakipaswi kubebwa.
kubebwa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikodolee macho. Akuja hapa Derek. Nimesema ibada ya wakfu ni mara mbili,
Yes.
na diposa tunasemanga unapofanikiwa na Mungu na upata mtoto, mkibize mbele za madhabahu, atolewe ibada ya wakfu, aapishwe.
Yes. Amina. Amen.
Na ndiposa wale wanajua ninapoombea mtoto na hakikisha nimetaja jina lake.
Yes.
Nasema kuanzia leo huyu anaitwa Derek Kamau Wambui.
Yeah. Yes.
Nimemtoa ibada ya wakfu, nimemuunganisha na madhabahu kuanzia leo.
Oh yes. Amen. Yes.
Huyu sio wa kushindwa, nimemwapisha.
Amen. Amina.
Huyu ni wa ushindi.
Amina.
Amen.
Damu yake sio ya kafara, damu
Yes.
Oh yes.
yake sio ya mizimu.
Amen.
Amen.
Anatengwa kwa ajili ya kazi maalum ya madhabahu,
Yes. Amen.
Amen.
Amina.
anadediketiwa.
Yes.
Kuhani ananena, anasema kuanzia leo tunasemaga nini kwa watoto?
Amen. Yes.
Akuwe akipendwa na watu na apendwe na Mungu.
Na Mungu. Amen.
Hapo ndio tunatangaza dunia imukubali, pesa imukubali, neema imukubali.
Yes. Amen. Amen.
Kwao alikuwa ameapishwa ya kwamba ni yeye atarithi madhabahu ya ukoo.
Yes. Ya kwao.
Yes.
Ni yeye atarithi madhabahu ya kichawi.
Ehe.
Madhabahu
Ya kichawi.
anapokuja kwa madhabahu, sema amen.
Yes. Amen.
Ndiposa nachukua mtoto na mtenganisha na wazazi wake.
Amen.
Yes.
Namuapisha.
Amen.
Nasema huyu asifuatwe na madhabahu ya ukoo.
Amina.
Pamoja na jina lake.
Yes.
Asifuatwe na mizimu.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Anafanyiwa wakfu.
Amina.
Hivyo hata anapoambiwa nenda.
Yes.
Halo.
Hello.
Mizimu ya kujaribu kumundusia
Yes.
Yes, impact.
inararuliwa kama dubu.
Amen.
Wachawi na waganga na watu wa devil worshiper wanapojaribu kutaja jina lake wanateketezwa na moto wa madhabahu.
Yes. Yeah. Yes. Oh, yes. Amina.
Kuja.
Yes.
Maana wanaguza nani?
Mtu aliye
Aliyewekwa wakfu mbele za Bwana.
Wakfu. Yes. Amen.
Halo.
Hello.
Sasa kazi ya majini wanaona ni mzuri, lakini hawezi karibika, hawezi songa songa pale, hawezi
Yes. Yeah. Yes. Hawamfikii. Yes. Mm.
hawezi
akekinyereka,
Afikiwi.
fikiwa.
hawezi
Fikiwa.
Fikiwa.
wanasema acha acha, na vile kangekuwa na nyama mzuri, lakini hata wanapotoa kucha hawawezi wakafikia huyu.
Yes. Hawamfikii. Yes.
Hata anapotafutwa na premature death haiwezi ikamfikia, maana tayari
Hawezi mfikia. Fikia. Oh, yes. Amewekwa wakfu.
Ametolewa wakfu.
amewekwa wakfu.
Amen. Yes.
Kodolea mwenzako macho, muulize, wewe ulitolewa wakfu wapi?
Ulitolewa wakfu wapi?
Tolewa wakfu wapi?
Halo, bado nipeane mfano na huyu na kuna huyu tena.
Hello. Yes. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Alipozaliwa hakupelekwa kwa madhabahu.
Yes. Ehe.
Sema amina.
Amina.
Babu yake anaitwa Derek, alikuwa na uganga na uchawi.
Ehe. Ehe.
Na katika familia lazima mtu mmoja aridhishwe, afanye nini?
Yes. Apewe urithi.
Ambokelithio.
Yes.
Na unajua hapa kuna watu wengi sana.
Kabisa.
Halo?
Hello.
Sasa huyu badala apelekwe kwa madhabahu, alipelekwa kwa watu wa ulimwengu wa giza.
Yes. Kwa mganga. Yes.
Sema amina.
Amen.
Akaapishwa, akaambiwa, wewe usiwahi pata gari, usiwahi pata mafanikio, usipate kazi nzuri, usiwahi oa.
Eh. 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 Eh.
Alidediketiwa katika ulimwengu wa kushindwa.
Wagiza.
Halo?
Hello.
Halo. Sasa kama alifanya hivyo, alafu wakati mwingine hata anaenda kutoa dhabihu ili kazi yake inuke, lakini anapofika hapa, halo, kabla hajakaribia madhabahu, sema amina, magwana ya kwao yanakuja mbele, yanamwambia hapana, wewe haujachaguliwa kwa sababu ya kumiliki gari, wewe haujachaguliwa kwa sababu ya kupata mke mwema.
Ehe. Ehe. Yes. Inuke. Eh. Hello. Yes. Amen. Yanasimama. Eh. No. Eh. Eh. Eh.
Huyu alidediketiwa kazi yake iwe bangi, iwe miraa, dawa za kulevya.
Mm. Mm. Za kulevya.
Halo, alafu anasema Mungu amemchukia.
Hello.
Tulisema kila kinatolewa wakfu kimechaguliwa kwa sababu ya kazi maalum, ndiposa kimetengwa katikati ya vitu zingine, kimedediketiwa.
Yes. Ya kazi. Amen. Yes. Amen.
Sema amina. Ndiposa ningetamani hiyo siku tunafanya ibada kupatikana watu wenye akili.
Yes. Amina.
Watu watasema enough is enough.
Yes.
Watu watatumia neema vizuri, waseme sikatai, ibada kubwa ni ya wazaliwa wa kwanza, lakini mimi kama Francis Kamau nimechoka na maisha isiyo yangu.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen. Tumwa.
Halo, aseme kama wazazi wangu hawakunipeleka kwa madhabahu, mimi mwenyewe ndio najipeleka mbele ya madhabahu.
Hello. Yes. Nitajipeleka. Nitajipeleka. Amen. Amina.
Nimechoka na maisha ya utumwa, maisha ya mahangaiko.
Yes. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Na hiyo siku ibada itakuwa very very smart.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Maana nitakuwa na ile kitu tunaita kwamba getagwo gacuri.
Chetezo.
Sema amina.
Amen.
Kila mtu ambao amefuatwa na mambo mengi atakapokuwa nafika kwangu, sema amina, nitakuwa na ile ambayo imejaa ubani uliojaa manukato mazuri, ili maisha yako yakubalike tena, ili maisha yako yakubalike tena.
Yes. Amen. Amina. Yes. To mazuri. Amina. Amina. Yes.
Amina.
Piga kelele mbele za Bwana.
Hey!
Jesus. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amina.
Ugawe manager.
Sema amen.
Continue, pastor.
Wamechukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, wameiba, wamesema uongo, wameviweka pamoja na mali zao.
Aha. Aha. Ruka pale mstari wa 10. Yoshua 7:10 mpaka mstari wa 12.
10 nasema, Bwana akamwambia Yoshua, simama, ni nini hapo ukunafanya nini hapo chini kifudifudi?
Aha. Aha. Simama. Aha.
Mstari 11, Israeli ametenda dhambi, wamekiuka agano langu niliwaamuru kulishika, wamechukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, wameiba.
Aha. Israeli ametenda dhambi. Amekeuka agano langu. Aha. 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 Kwanza fikisha hapo. Na kwa sababu hiyo siku itafika, kila mtu atakayepata neema na kibali ni kudedicate.
Yes. Amen. Yes.
Atakaye kugusa, atakaye kugusa, jamani, wacha nirudie, atakaye kugusa, tunatangaza kushindwa kwake.
Hey. Hey. Yes. Amina. Amina.
Bado hujaelewa, nikodolee macho.
Amina.
Kwa nini Israeli wanashindwa?
Yes.
Maana wameguza kiliyowekwa kwa wakfu, wanashindwa na wanakufa watu wengi.
Kilicho wakfu. Wakfu. Amina. Yes. Amen.
Je, wewe utapata neema?
Ehe.
Nikufanyia ibada ya dedication.
Yes.
Atakaye jaribu kunusa kwa maisha yako atashindwa, atashindwa.
Yeah. Yes. Amina. Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Kwa nini Israeli wanashindwa? Maana wameguza baadhi
Ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Eh?
Ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Sasa wewe hautakuwa kitu,
Yes.
Hallelujah.
utakuwa mtu aliyewekwa wakfu.
Yes.
Yes.
Wakfu. Amina.
Nikodolee macho, kila atakayejaribu kukuguza katika mambo yake yote atapata kushindwa.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Katika mambo yake yote atapata kuteleza.
Yes. Amina.
Zaidi ya mambo yote, nikodolee macho na useme amina.
Yeah. Amina.
Israeli kwa nini wanakufa?
Yes.
Maana wameguza kitu kiliotolewa wakfu.
Yes. Amina.
Halo?
Hello.
Si basi ukubaliane pamoja na mimi.
Amen.
Utakapotolewa ibada ya dedication, sema amina.
Amen. Amina.
Waliozoea kunasa watu kiholela holela, watakapojaribu matanga itasikika kwao.
Yes. Yeah. Yes. Amina.
Nasema watakapojaribu, watakapojaribu.
Yes. Oh yes.
Inua mikono, sema kwao tunatangaza kifo.
Kwao tunatangaza kifo.
Sema kwa sauti, tunatangaza mauti.
Tunatangaza mauti.
Wacha nirudie tena. Mambo mawili nataka uyaelewe zaidi.
Amen. Oh yes.
Kwa nini Israeli anashindwa?
Uh-huh.
Kwa sababu ya kushika kitu kile.
Kwa sababu ya kushika kitu kilio dedicatiwa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Si unikodolee macho na useme amina.
Amen.
Wakati utafanyiwa ibada ya wakfu, wale waganga na wachawi na majini wamezoea kuguzaguza, watakapojaribu kutaja jina lako katika vita zao, nasema watashindwa.
Yes. Amen. Yes. Yeah. Yes. Amen. Amina.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu.
Amen. Amen. Amina.
Inua mikono, sema watashindwa.
Watashindwa.
Wale wanatumia microphone waweke chini. Nataka turudie bila microphone. Inua mikono, sema watashindwa. Sema kwa sauti, watashindwa. Kila atakayenusa jina langu, sema atashindwa. Kila atakayejaribu kunikamata, jamani, inua mikono, sema atashindwa. Piga kelele. Mambo mawili yatafanyika kwa maadui zako. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Jambo la kwanza, tikisa mwenzako mwambie lazima watashindwa. Atakayejaribu kutaja jina lako mahali popote atakapokwenda kupigana vita, inua mikono, sema araruliwe kuraruliwa. Sema araruliwe kuraruliwa. Jamani, ukisema kwa sauti araruliwe kuraruliwa, watakapotaja jina langu, watakapojaribu kunichokora, wararuliwe kuraruliwa kwa jina lake Bwana.
Kwa jina lake Bwana.
Inua mkono useme oh yes.
Oh yes.
Sema oh yes.
Oh yes.
Jambo la pili litafanyika.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Utakapokuja kwangu, kuja hapa Pastor John,
Yes.
Mimi kama kuhani nitakapokunyoshea mkono nikuambie njoo, sema amina.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Hata kama nyuma yako ulitolewa kafara gani, ulidediketiwa kwa mizimu, kazi yangu pamoja na upanga wangu utakuwa ni kurarua, kurarua, kurarua.
Yes. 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 Kurarua, kurarua, kurarua.
Oh yes.
Amen.
Hapo ndio nitasema kuanzia leo, kama vile anaitwa John, mizimu, majini, watu waliokufa, waganga, wachawi, roho ya kifo, msimpate huyu, maana tayari amekwisha kukombolewa.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Jameni, inua mikono juu, sema Bwana nikomboe.
Bwana nikomboe.
Sema kwa sauti, Bwana nikomboe.
Bwana nikomboe.
Na unaona hata leo kuna watu wataokolewa na Bwana.
Oh yes. Amina.
Unaona kwa ibada ya leo
Amen.
kuna watu
Wataokolewa na Bwana.
Wanakombolewa na Bwana. Amen.
kuna watu,
Wanakombolewa na Bwana.
hey, kuna watu, kuna watu.
Oh, wanakombolewa na Bwana. Wanakombolewa na Bwana.
Naokolewa na Bwana.
Hiyo siku nasifike haraka.
Amen.
Hapo ndio wale hawanijui watajua naitwa Samueli.
Yes. Amen.
Hapo ndio watajua naitwa Samueli. Sema amina. Kama vile huwezi ukamnyang'anya kuku kifaranga wa kwake, hapo ndio watajua.
Yes. Amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Maana nitakuwa na ibada maalum.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na wote walio kamata jina la kwako, mambo mawili yatatendeka.
Yes. Amen. Amen.
Jambo la kwanza, inua mikono, sema watashindwa.
Yes. Watashindwa.
Jambo la pili, watauawa.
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 Jambo la pili, sema kwa sauti, jambo la pili,
Watauawa. Jambo la pili, watauawa.
watafanya nini?
Watauawa.
Watauawa.
Kitabu cha Walawi 27:28.
Kitabu cha Walawi 27:28 inasema, lakini chochote kile mtu alicho nacho na akakiweka wakfu kwa Bwana, iwe ni binadamu
Iwe ni binadamu
au mnyama au ardhi ya jamaa, hakiwezi kuuzwa
Hakiwezi
Kuuzwa.
au kukombolewa.
Au kukombolewa.
Chochote kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Chochote kilichowekwa wakfu ni kitakatifu Tuthie Gikuyu.
Maũndũ ma Alawii 27 mũhari wa 28. No gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩrĩa kĩamũrĩre Jehova, arĩ mũndũ kana nyamũ kana mũgũnda wa nyũmba yao.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Hapa nataka sasa unipate na unielewe vizuri.
Yes.
Kodolea mwenzako macho, muulize tayari wewe umetengwa kwa ajili ya Bwana.
Tayari wewe umetengwa kwa
Tayari wewe umetengwa kwa ajili ya Bwana.
Muulize wewe umefanyiwa ibada ya wakfu.
ajili ya Bwana.
Wewe umefanyiwa ibada ya wakfu.
Wewe umefanyiwa ibada ya wakfu.
Nitazame. Sasa tunaongelea upande wa Jehova.
Yes.
Sijui kama utanielewa vizuri. Halo?
Hello.
Kiliotolewa wakfu ulimwengu wa giza kinaweza kikakombolewa kiletwe upande wa nuru.
Yes. Amen.
Lakini kilio tolewa wakfu mbele za Bwana.
Wekwa upande wa Bwana.
Sikia, na hii ndiyo neema ambayo unakwenda kuipokea.
Yes. Yes. Amen.
Kile kimetolewa wakfu mbele za Bwana hakiwezi kombolewa na wana wa ulimwengu.
Amen. Oh yes.
Bado hujanielewa, kuja hapa Derek. Maana kama huyu amekwisha kupokelewa na madhabahu, hata wachawi 10 washikane mikono hawawezi wakamtoa, hata wakijaribu.
Amen. Hawawezi. Hawawezi mfikia.
Jambo lingine, maisha tunayoishi, ulimwengu wa giza umeongezeka sana, watu wanatolewa kafara sana.
Yes. Sana. Kabisa.
Sasa angalia huyu kama amekwisha kudediketiwa mbele za Jehova, maandiko imesema hawezi akauzwa.
Yes. Amen.
Hivyo huyu hawezi akauzwa kwa devil worshiper, hawezi akauzwa kwa Illuminati, hawezi akauzwa kwa Masonic, hawezi akauzwa kwa ajali,
Yes. Yes. Oh yes.
hawezi, hawezi Halo?
Akauzwa.
Lakini kama tayari hayuko kwa madhabahu, kukamatwa.
Ni rahisi, ni rahisi.
Rahisi.
Salimia mwenzako, mwambie diposa unakamatwa.
Ndiposa unakamatwa.
Ndiposa unakamatwa.
Mwambie diposa unakamatwa.
Ndiposa unakamatwa.
Diposa, rudia tena Kiswahili.
Unakamatwa.
28 Walawi 27 inasema, lakini chochote kile mtu alicho nacho.
Right, hiyo siku ingekuwa ni leo.
Amen.
Maana natamani nishike mtu mkono.
Yes.
Yes.
Nimtoe kwa mizimu.
Oh yes.
Nimtoe kwa madhabahu ya kwao.
Yeah.
Alo.
Hello.
Nitakapomfikisha hapa, kazi yangu ni kumwapisha ya kwamba kuanzia leo hata kansa ikikutafuta isije ikakuona, hata ugonjwa wa ukimwi usije ukakuona.
Yes. Amen. Yes. Yeah. Amina. Yes. Amen.
Roho ya ajali
Isije ikakuona.
isije
Ikaniona.
Ikaniona.
Hapa ndio utaona katika familia yenu kuna watu wanakufa na kansa.
Amen. Yeah.
Lakini wewe umetengwa
Huwezi.
Hallelujah.
tayari kwa sababu ya kazi maalum.
Amen. Amina.
Oh, amen.
Hapo ndio nitasema
Yeah.
Yes.
huyu sio wa kansa,
Aha.
Amen.
huyu sio wa miaka 40, huyu ni wa miaka 110.
Yes. Amen. Amen.
Abarikiwe, apate mali, aweze kumtumikia Bwana.
Amina. Anawiri.
Hapo ndio nitasema wewe kansa, roho ya mizimu, halo, nikodolee macho.
Yes. Yeah. Ondoka. Hello. Oh yes.
Na maandiko imesema atakapokuwa amefika hapa,
Amen.
simameni wazee, okamothe, kujani hapa. Atakapokuwa, sema amen.
Yes. Amen.
Kaeni hapo. Atakapokuwa
Yes.
Yes.
ako hapa, sema amina.
Amen. Amina.
Wazee, nataka mkae hapa.
Yes.
Hawa ni watu, kujeni hapa, sema amina.
Yes. Amen.
Hawa wanaitwa mizimu, wanaitwa majini, madhabahu ya ajali, madhabahu ya kansa, yatakapokuwa yanatamani, yanatamani, halo, hata wakishikana mikono, hata wakishikana nini?
Yes. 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 Kumfikia. Kumfikia. Halo. Hawawezi. Mikono.
Sema kwa Kiswahili usikie.
Lakini chochote kile mtu alicho nacho na akakiweka wakfu,
Akakiweka Kama ni watoto wako umewaweka Kama ni kazi yako, kama ni ndoa yako, kama ni pesa yako, afya yako, utakapoiweka wakfu mbele za nani?
Wakfu. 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 Yes. Za Bwana.
Aha.
Iwe ni binadamu,
Iwe Hapa ndio tumesoma kumbe mwanadamu anapaswa kuwekwa nini?
Ni binadamu. Kuwekwa wakfu. Wakfu.
Kuwekwa nini?
Wakfu.
Ili asikamatwe na majini, na mapepo, na kansa, na ajali, na ukimwi.
Yes. Amen. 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 Amen.
Alindwe, alindwe na madhabahu, alindwe Nataka nikuonyeshe sasa, hawa wanatamani kufikia huyu.
Yes. Amina. Amina. Na madhabahu. Yes.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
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 Na ukumbuke ndani yao kuna mambo mawili yanafanyika. Jambo la kwanza, lazima watashindwa.
Yes. Amen.
Inua mkono sema lazima watashindwa.
Lazima watashindwa.
Lazima watashindwa.
Inua mikono sema lazima watashindwa.
Lazima watashindwa.
Lazima watashindwa.
Maana yake wakijaribu kukamata huyu, point number 1, lazima washindwe.
Hey. Yes. Amen.
Amen.
Lazima.
Washindwe.
Na unajua kushindwa namna gani?
Hey.
Watafika mahali, sema amina.
Yes. Amen.
Kushindwa
Hey.
kushindwa kunakuja na njia hii.
Yes.
Umoja huleta nguvu, kutengana kunaleta udhaifu.
Huleta nguvu na ushindi ni udhaifu. Yes.
Sasa kamateni, shikaneni mikono.
Hey. Yes.
Watakapojaribu kunusa nusa, yes, watakapojaribu kutaja jina lako, yeah.
Yeah. Hawawezi. Hawawezi. Oh. Wameshindwa. Yes.
Oh, yes.
Kushindwa kwa kwanza, sema amina.
Yes. Amen.
Hebu mjaribu kumkaribia, mjaribu kumkaribia. Watakapokuwa wamekaribia, nayo madhabahu, sema amina, inayomlinda huyo, sema amen, itaachilia roho ya kushindwa.
Yes. Yes. Amen. Inamficha. Amen. Yeah. Kwa jina la Yesu.
Hawa wakishindwa wataanza kuachana.
Yes. Eh.
Sema amina.
Amina.
Wanaachana, alafu wanainukiana.
Eh. Yes.
Wewe usiniongeleshe, wewe kwenda.
Usiniletee. Eh.
Oh yes! Nitazame na unikodolee macho.
Yes.
Wanapoachana, udhaifu unaingia katikati yao.
Amen. Unaingia.
Wameshindwa ama hawajashindwa?
Wameshindwa.
Inua mikono miwili, sema watashindwa.
What?
Sema watashindwa. Point number 2.
Oh yes.
Kila mtu atakayejaribu kukuja peke yake kukaribia huyu, kazi yake ni kukufa.
Hawezi. Hawezi. Kwa jina la Yesu.
Kazi yake ni kufanya nini?
Kufa.
Halo, natamani sana hiyo siku ifike.
Halo. Amina.
Hapo ndio watajua.
Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Piga kelele. Ikarai hivi.
Amina.
Na ibada ya leo bado nakuapisha.
Amen.
Yes.
Kabla hata siku ya dedication haijafika.
Yes. Amen.
Halo.
Halo.
Wanaonyemelea maisha yako.
Yes.
Inua mikono, sema washindwe.
Washindwe.
Sema wanaopigana na mimi washindwe.
Wanaopigana. Washindwe.
Aha.
Chochote kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Mstari 29. Mtu yeyote aliyewekwa wakfu,
Mtu yeyote mtu yeyote Na unaona hiyo siku ikifika, kila mtu nitamweka wakfu.
Aliyewekwa Aliyewekwa wakfu. Yes. Amen.
Kila mtu nitamdedicate.
Amen.
Nasema kila mtu. Halo.
Hello.
Wewe sio wa magonjwa.
Amen.
Wewe sio wa kushindwa.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Inua mikono sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema kwa sauti nzuri hallelujah.
Hallelujah.
Aha.
28. Lakini chochote kile mtu alicho nacho na akakiweka wakfu kwa Bwana,
Akakiweka Aha.
Wakfu kwa Bwana.
iwe ni binadamu.
Unajua kwa nini huyu tumemweka wakfu?
Yes.
Kwa sababu maisha yake sio ya kutumika kwenye ulimwengu wa giza.
Amen.
Huyu kazi yake ni ainuliwe na apate mali, amtukuze Bwana masiku yote
Yes. Amen. Amina. Oh yes.
ya maisha ya maisha
Yangu.
yake, iwe ni binadamu au mnyama au ardhi ya jamaa, haikuwezwa kuuzwa au kukombolewa.
Aha. Hebu nitazame, kumbe huyo mtu hawezi fanya nini?
Kuuzwa.
Kondolea mwenzako mwambie hawezi uzika.
Hawezi uzika.
Halo.
Amen.
Hata watu wakishikana waende kwa Freemason. Halo. Hapo ndio jina na picha inapelekwa.
Oh yes.
Vioo za kwa kina Freemason zinaanza kupasuka pasuka.
Zinapasuka. Yes.
Mkubwa wao magoti yanapigana.
Yes.
Hapo ndio anauliza, jameni, kwani mumemleta nani?
Nani? Yes.
Hapo ndio atasema damu ya huyu mtu haiwezi tolewa kafara.
Yes. Yes. Amen.
Damu ya huyu mtu haiwezi tolewa kafara.
Yes. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Amina.
Jameni, kwani mumeleta nani?
Hey.
Murudishe haraka.
Eh, tokeni.
Na hata kabla watoe hiyo picha, sema amina.
Eh.
Amina.
Kwao kunaanza kuboromoka.
Matanga.
Hallelujah.
Hapo ndio mkuu wa Freemason na Devil Worshiper
Yes. Amen.
Yes.
atawaapisha, awaambie kuanzia leo, sio watu wote wanaguza guzwa, wengine ni wateule wa Bwana.
Yes. Yes. Naleta hapa. Amina. Yes.
Piga kelele!
Hey. Oh yes.
Wengine halo, kanisa ikitumwa katika maeneo ya kwenyu, ikifika kwa ploti yenyu inachomoka ikisema magigi magigi, ikiulizwa inasema katika hiyo ploti kunaye mteule wa Bwana, kunaye haleluya, kunaye Inua mikono, sema Bwana, ninaomba uniteue.
Ni wateule wa Bwana. Hello. Oh yes. Eh. Yes, ni mteule wa Bwana. Yes. Mteule wa Bwana. Amen. Mteule wa Bwana. Hallelujah. Mteule wa Bwana. Bwana, naomba uniteue.
Sema Bwana, naomba niwe wako.
Bwana, naomba niwe wako.
Halo, hivyo tumeelewana.
Yes.
Mtu yeyote aliyetolewa wakfu hawezi uzika.
Amen. Amina.
Salimia watu watano, waambie wewe hauwezi uzika.
Wewe huwezi ukauzika.
Eh?
Huwezi uzika.
Nasema usalimia watu watano, hakikisha ni watu watano jameni.
Huwezi uzika. Oh yes.
Wewe hauwezi uzika.
Huwezi uzika.
Wanaotutazama upande wa TikTok na wanaotutazama upande wa YouTube, hata wewe umesema amina tano, maana yake wewe hauwezi uzika.
Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Amina. Amen.
Halo, na ukitolewa ibada ya wakfu, hata umbu ukukatae, hata magonjwa ya ngozi.
Oh yes.
Amina.
Hey, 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 hey.
Uzuri ukitolewa ibada ya wakfu, nginya andũ arĩa metagwo aithe mengo,
Yes. Wale watu wa midomo mibaya.
Mtu anakuona ukiwa na nywele mzuri, akiitamani inang'oka.
Akitaja inaharibika.
Wajaribu raundi hii.
Wajaribu.
Hey.
Eh?
Yes.
Wajaribu.
Amen.
Kitawaramba.
Sema amina. Na hiyo neema itafanya uwe na ujasiri wa kutosha, maana hakuna mahali hautatembea.
Amina. Oh yes.
Ukisema mimi nimelindwa, mimi nimelindwa, inua mikono, sema nimelindwa.
Amina. Oh yes. Nimelindwa.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe sisi hatuwezi uzika.
Nimelindwa. Amen.
Hata.
Wakijaribu kutuuza kwa devil worship, hatuwezi uzika.
Hatuuziki. Amen.
Wakijaribu kutuuza kwa Freemason, haleluya!
Yes. Hatuuziki. Amina.
Hapo ndio utaona unagonga miaka 130.
Yes. Amina. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na uzuri wako
Yes.
ukifanyiwa wakfu itasaidia mpaka watu wengi sana.
Amen. Amina.
Maana unapoingia kwa gari, roho ya ajali ikikuja na
Yes. Ule ni mteule wa Bwana.
ndani yake kunaye mteule wa Bwana.
Kuna mteule wa Bwana. Mteule wa Bwana. Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Wacha nione wale wako tayari kufanyika wateule wa Bwana.
Yes. Yes.
Jamani, nionyeshe waipo.
Hallelujah.
Wateule wa Bwana waipo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Salimia watu wawili, waambie habari yako mteule wa Bwana.
Habari yako mteule wa Bwana.
Habari yako mteule wa Bwana.
Mteule
Wa Bwana.
Na ni vizuri, maana vile hii serikali inakaa na hii Kenya tuko.
Hey. Yes.
Sema amen.
Amen.
Tunaweza uzwa usiku.
Imagine.
Tukiamka asubuhi tujipate Kongo.
Ehe.
Turie mwendirio.
Mliuzwa.
Ni mwendirio Kenya.
Mliuzwa nyie.
Uzuri tukiwa tumefanyiwa ibada ya wakfu.
Hatuuziki.
Hata wale wako juu ya serikali, hata wale wanaitishwa damu, wanapotaja jina lako, radi na mgurumo.
Yes. Yes. Hatuuziki. Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Radi na mtetemeko.
Oh yes.
Unafanya nini?
Unasikika.
Unawapasua.
Halo?
Hello.
Hapo ndio uko na bahati.
Yes.
Maana kama hata hujaolewa usiogope. Maana hakuna mtu wa majini na wale tunaitanga wasukule atakukaribia.
Yes. Kabisa.
Uzuri ukiwa umefanyiwa ibada ya wakfu, hata mali yako imefanyiwa nini?
Yes. Amen. Imetiwa wakfu. Wakfu.
Wakfu.
Wale wanatumanaga kwa biashara wajaribu.
Hallelujah.
Wajaribu.
Magoti itapigana hapo.
Amen.
Magoti
Itagongana hapo.
Umewahi sikia wale watu wanatengeneza boma zao? Mwizi akienda kuiba, sema amen.
Anakwama.
Amen.
Alafu bahati mbaya na bahati nzuri, hiyo ploti ama hiyo nyumba iwe ilikuwa ya mtu wa kwaya.
Yes. Yes. Ehe.
Sasa unaona huyu mwenye kuiba ainithagio nyimbo cia kwaya nginya rũcinĩ.
Yes. Anaimbishwa kwaya mpaka asubuhi.
Asubuhi mwenyewe akimpata, akiongea na mganga wake anaambiwa mgoge tu makofi mangapi?
Yes. Mbili.
Hapo ndio watakapojaribu kutaja jina lako.
Yes.
Magoti Haleluya.
Yanagongana. Hallelujah.
Alafu akianguka anasema, kumbe bado hamjakoma.
Ehe. Hey.
Kumbe bado mnanisumbua. Sema amen.
Amen.
Hapo ndio unanipigia simu.
Yes.
Unaniuliza tumfanye nini?
Hey.
Na kuambia tafuta ile maji iko na dhafai.
Kabisa.
Dhafai itakuwa tena githweri.
Pilipili.
Dhafai, dhafai.
Sabai.
Dhafai itakuwa atia?
Sabai.
Eh? Nakwambia utafute hiyo maji.
Yes.
Alafu namwambia si unataka kuenda?
Sabai.
Toa nguo. Si unataka usamehewe?
Yes.
Toa nguo.
Weka zote chini.
Sema amina.
Amen.
Yes, ili iwe funzo kwa wengine.
Amen.
Unamwagilia hiyo maji.
Amen.
Duru itasikika.
Amina.
Sema amina.
Yeah.
Natamani hiyo siku ifike.
Amen.
Wewe ni kudedicate.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Hesabu 3 Walawi wa kitabu ya Walawi 8 mstari wa 28.
Kisha Musa akavichukua kutoka mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kuwa sadaka ya kuwekwa wakfu, harufu nzuri ya kupendeza, ya kupendeza, sadaka iliyotolewa kwa Bwana kwa moto.
Harufu nzuri
29. Kisha akachukua kidari kilicho fungu la Musa.
Anzia tena 28.
Inasema 28 inasema, kisha Musa akavichukua kutoka mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu.
Sasa ni nini hiyo anachukua? Niko dore macho.
Yes.
Nabii wa Mungu anachukua sadaka waliozileta.
Yes.
Wakati ule watu hawakuwa wanapeleka pesa.
Yes.
Watu walikuwa wanapeleka kondoo wa mwaka moja.
Yes.
Nitazame.
Amen.
Wanapopeleka maandiko inasema naye nabii atazichukua kutoka kwa mikono yao na kuziteketeza juu ya madhabahu.
Yes. Amen. Yes. Ya madhabahu.
Aha.
Kisha Musa akavichukua kutoka mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kuwa sadaka ya kuwekwa wakfu.
Kuwa sadaka ya kuwekwa
wakfu. Harufu nzuri ya kupendeza.
Kwanza atafikisha hapo. Sema amina.
Amen.
Tuko na watu wengi maisha yao imekuwa rejected.
Yes.
Maisha yao imekuwa ni maisha ya kukataliwa.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Na ndiposa nimesema hiyo siku itakapofika, nĩngoya gacuri ga thahabu.
Yes. Nitachukua chetezo cha dhahabu.
Kila mtu atakuwa anasimama na mbuzi yake na sadaka yake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nami nachukua sadaka ya kwake naiweka juu ya madhabahu.
Yes.
Alafu nachukua uvumba.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ulio na manukato
mazuri.
Mazuri.
Unajua nini tunaondoa?
Ehe.
Roho ya kukataliwa.
Amina.
Roho ya rejection.
Amen.
Waliokukamata.
Yes.
Roho ya kichawi.
Amen.
Roho ya kushindwa.
Yes.
Na kutoka hapo maisha yako itafuatwa na manukato mazuri.
Amen. Yes. Amen.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Hivyo kuanzia hiyo siku maisha yako itazingiriwa na manukato
Yes. Yes.
mazuri.
Hivyo mahali popote utakapokwenda,
Amen.
Mambo mazuri.
Manukato yanasikika.
Amina.
Unaponenda kutafuta kazi, manukato Walioweka kisirani, waliosema hata kama wewe ni mrembo hautapata ndoa, wao pamoja na mizimu yao, Haleluya, Pamoja na uchawi yao.
Yes. yanasikika. Yes. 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 Amen. Oh yes.
Cokera rĩngĩ hau.
Nasema 28. Kisha Musa akavichukua kutoka mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu ya sadaka na kuteketezwa kuwa sadaka ya kuwekwa wakfu, harufu nzuri ya kupendeza.
Harufu nzuri.
Inua mkono, sema harufu nzuri ya kupendeza.
Harufu nzuri ya kupendeza.
Harufu nzuri Nani amechoka na maisha ya kukataliwa?
ya kupendeza.
Nani amechoka na maisha ya umasikini?
Amen.
Nani amechoka na maisha ya mahangaiko? Sema amin.
Amen.
Sasa hiyo siku ni siku ya kubadilishiwa anga.
Amen.
Siku ya kubadilishiwa Siku ya kubadilishiwa Na hapo hapo ndio tulisema.
anga. anga. Yes.
Ikiwa basi ulitolewa wakfu kwa ulimwengu wa giza bila kujua.
Yes.
Na ukaapishwa ya kwamba usije ukafaulu na usije ukashinda.
Yes.
Hayo yote yataondolewa.
Yes.
Nayo mbingu itaachilia Manukato Mazuri.
Amen. mazuri. Amen.
Salimia mwenzako mwambie mahali popote utakapotembea, manukato mazuri.
Mahali popote utakapotembea, Manukato mazuri.
Mahali popote utakapofika, manukato mazuri.
Mahali popote utakapofika, Manukato mazuri.
Oh yes.
Oh yes.
Inua mkono sema manukato mazuri.
Manukato Mazuri.
Aha.
Kisha Musa akavichukua kutoka mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kuwa sadaka ya kuwekwa wakfu, harufu nzuri ya kupendeza, sadaka iliyotolewa kwa Bwana kwa moto.
Aha. Aha. Kinyia hau tuthie Gikuyu.
Maũndũ ma Alawii 8:28. Ningĩ Musa agĩcoka agĩcioya kuuma moko-inĩ mao, agĩcicinĩra kĩgongona-inĩ igũrũ rĩa iruta rĩa njino, ĩrĩ iruta rĩa kĩamũrano rĩrĩ na mũtararĩko mwega, nĩrĩo iruta rĩrutĩirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki.
Tuthie 32 mũhari wa 29. Kutoka 32:29.
Kutoka 32:28 29. Kisha Musa akasema, leo mmewekwa wakfu kwa Bwana,
Leo mumewekwa wakfu kwa Bwana,
kwa kuwa mlikuwa kinyume na wana wenu wenyewe na ndugu zenu, naye Mungu amewabariki leo.
Naye Mungu Amewabariki leo.
Amewabariki leo.
Mstari 30. Siku iliyofuata Musa akawaambia watu, mmefanya dhambi kubwa, lakini sasa nitapanda juu kwa Bwana, labda nitaweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. 31. Hivyo Musa akarudi kwa Bwana na kumwambia, lo, hawa watu wamefanya dhambi kubwa namna gani wamejitengeneza.
Anzia tena.
Mstari 29. Kisha Musa akasema, leo mmewekwa wakfu kwa Bwana.
Leo mumewekwa wakfu.
Mbele za Bwana.
Kwa kuwa mlikuwa kinyume na wana wenu
Ehe. Mlikuwa kinyume na wana wenyu Ehe.
wenyewe na ndugu zenu, naye Mungu amewabariki leo.
Ehe. Naye Mungu Thomera Gikuyu.
Amewabariki leo.
Unapojidedicate mwenyewe, wingu la baraka linafunguka.
Oh yes.
Amen.
Unapofanyiwa ibada ya wakfu, mlango wa baraka unafunguka.
Yes. Unafunguka. Amen.
Tuthie Gikuyu.
Thama 32 mũhari-inĩ wa 29. Nake Musa akiuga atĩrĩ, nĩ mwarĩkia kwamũrĩrwo Jehova ũmũthĩ,
Nĩ mwarĩkia kwamũrĩrwo Jehova ũmũthĩ.
nĩ gũkorwo nĩ mwareganire na ariũ anyu na mũkĩregana na arĩa mũciaranĩirwo nao.
Aha. Unajua kukatana na wao ni nini?
Ehe.
Sema amen.
Amen.
Ndiposa tunasema kila mtu ajidedicate.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Na dedicate majina yake, ili kama yale majina yanafuatwa na mizimu, yanafuatwa na laana.
Amen. Yes. Yes. Yeah.
Sema amen.
Amina.
Aha.
Nake Musa akiuga atĩrĩ, nĩ mwarĩkia kwamũrĩrwo Jehova ũmũthĩ, nĩ gũkorwo nĩ mwareganire na ariũ anyu na mũkĩregana na arĩa mũciaranĩirwo nao.
Aha. Nĩ gũkorwo
Ni kwa kuwa
nĩ mwareganire.
mlikataana.
Sema amen.
Amen.
Sasa inapofika hapa lazima wakati mwingine ukataane na kushindwa kwa watu wenyu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ine nicio ngĩmwĩre kaba ũguo ũkire.
Guza mwenzio mwambie heri hivyo ulikuja.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono sema natamani kubarikiwa na Bwana.
Natamani kubarikiwa na Bwana.
Nasema kila mtu atakapodedicatiwa, mlango wa baraka utafunguka.
Yes. Amen.
Wacha nione amina ya kanisa la imani.
Amen.
Kanisa la imani.
Amen.
Kanisa la imani.
Amen.
Kanisa la imani.
Amen.
Amina ya kwanza.
Amen.
Amina ya pili.
Amen.
Amina ya tatu.
Amen.
Amina ya nne.
Amen.
Amina ya tano.
Amen.
Amina ya sita.
Amen.
Amina ya saba.
Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Ambia mwenzako utakapowekwa wakfu, Jehova atakubariki.
Utakapowekwa wakfu, Jehova atakubariki.
Jehova atakubariki.
Jehova atakubariki.
Turudi pale tulikuwa Hesabu 3:3.
Inasema hayo yalikuwa majina ya wana wa Aroni, makuhani wapakwa mafuta, waliokuwa wamesimikwa kuhudumu kama makuhani. Mstari ni wa 4. Hata hivyo Nadabu na mstari wa 3 inasema hayo yalikuwa majina ya wana wa Aroni, makuhani wapakwa mafuta.
Anzia tena. Fikisha hapo. Sikia. Hata walipokuwa wanatolewa ibada ya wakfu, sema amina, walidediketiwa pamoja na majina yao.
Yes. Amen.
Maana watu wengi wanazuiliwa na majina. Sema amina. Wanazuiliwa na majina, wanazuiliwa na majina. Na ndiposa wakati mwingine huwa nashauri watu, usiite mtoto jina kama haujui maana yake.
Amen. Yes. Misha.
Wakati mwingine uliza tu kwa Mungu, uliza kwa kuhani. Usiite mtoto jina ambalo linafuatwa na laana.
Yes.
Maandiko inasema hayo ndiyo majina ya watu waliotolewa wakfu. Tothie Gikuyu.
Ndari 3 mũhari wa 3. Macio nĩmo marĩĩtwa ma ariũ a Harũni, nao maarĩ athĩnjĩri Ngai aitĩrĩrie maguta, arĩa maamũrĩtwo matungatage marĩ athĩnjĩri Ngai.
Ehe. Ehe. Aitĩrĩria maguta. Waliokuwa wameteuliwa pamoja na majina yao wamtumikie Bwana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Natangaza majina yako yatolewe kuzimu, majina yako yatolewe kwa majini, majina yako yatolewe kwa Kalidei, majina yako yatolewe kwa kinywa cha laana.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Nasema majina yako yatajwe kwa neema, yatajwe, yatajwe.
Oh yes. Amen. Kwa neema. Kwa neema.
Danieli 5 mstari wa kwanza tumalize.
Mfalme Belshaza alifanya karamu kubwa kwa ajili ya maelfu ya wakuu wake na akanywa mvinyo pamoja nao. Mstari ni wa 2. Wakati Belshaza alipokuwa akinywa mvinyo wake, aliamuru viletwe vile vikombe vya dhahabu na fedha ambavyo Nebukadneza baba yake alikuwa amevichukua kutoka hekaluni huko Yerusalemu, ili mfalme na wakuu wake, wake zake na masuria wake waweze kuvinywea. Mstari ni wa 3. Kwa hiyo Wakavileta vile vikombe vya dhahabu ambavyo vilikuwa vimechukuliwa kutoka hekalu la Mungu huko Yerusalemu, naye mfalme na wakuu wake, wake zake na masuria wake wakavinywea.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 4.
Yes.
Walipokuwa wakinywa mvinyo, wakasifu miungu ya dhahabu na fedha na shaba, chuma, miti na mawe.
Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 5.
Yes.
Ghafla vidole vya mikono
Ghafla vidole vya mkono
Ya mikono.
wa mwanadamu vilitokea kuandika juu ya ukuta.
Aha. Turuke pale mstari wa 13.
13 inasema, hivyo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, naye mfalme akamuuliza, je, wewe ndiwe Danieli, mmoja wa watu wa uhamisho walioletwa na mfalme baba yangu kutoka Yuda?
Aha. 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 Yes. Aha. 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 Aha.
Mstari ni 14.
Yes.
Nimesikia kwamba roho wa miungu iko ndani yako, na kwamba una ufahamu.
Aha. Turuke pale 22.
22 inasema, lakini wewe ni mwanawe, e Belsheza, hukujinyenyekeza ingawa ulifahamu haya yote.
Yes. Aha. Aha. Haukujinyenyekeza ingawa ulifahamu yote baba yako Nebukadneza alifanya.
23.
Aha.
Badala yake umejiinua
Aha. Badala yake umejiinua dhidi ya Bwana Aha.
dhidi ya Bwana wa mbingu, uliletewa vikombe vya hekalu lake.
Uliletewa vikombe ziliyowekwa wakfu kwa sababu ya kiburi.
Yes.
Umetumia vitu ziliyotengwa kwa ajili ya Bwana.
Yes.
Aha.
Uliletewa vikombe vya hekalu lake, nawe na wakuu wako, wake zako na masuria wako mlivitumia kwa kunywea mvinyo, ukaisifu miungu ya fedha na dhahabu, ya shaba, chuma, miti na mawe, miungu ambayo haiwezi kuona au kusikia wala kufahamu, lakini hukumheshimu Mungu ambaye anaushikilia uhai wako na njia zako zote mikononi mwake.
Aha. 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 Lakini haukumheshimu Mungu Aha. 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 Aha.
Mstari 24. Kwa hiyo ameutuma mkono ule ulioandika maneno.
Aha.
25.
Aha.
Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa: Mene mene tekeli.
Aha. Kwanza fikisha hapo, kila mtu anitazame na aseme amina.
Amen.
Hii ndio ile bahati utakuwa nayo utakapotolewa ibada ya wakfu, utakapodediketiwa mbele zake Bwana.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Kila atakaye jaribu kukusumbua sumbua, kila atakaye jaribu kukutumia vibaya, kidole kidole kitaandika mene mene tekeli.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Maana yake ufalme wako
Yes.
Umepimwa na kiza.
Umehami.
umekwisha.
Aha.
Sema amina nzuri.
Yes.
Amen.
Amen.
Hivyo basi tukubaliane, utakapofanyiwa ibada ya dedication, kila atakaye sumbua maisha yako, atakaye jaribu kunasa nyota yako, inua mkono, sema mene mene tekeli.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Mene, mene, tekeli.
Mene mene tekeli.
Sema mene mene tekeli.
Mene, mene, tekeli.
Mene mene tekeli.
Maana yake ufalme wao
Yes.
Umeisha.
umekwisha.
Amen.
Ufalme wao
Umekwisha.
Umekwisha.
na unaona utakapodediketiwa, kuna watu naona ndani ya familia yenu wataitwa mene mene tekeli.
Yes. Amen. Amina.
Kuna watu walijifanya marafiki wataitwa mene mene tekeli.
Yes. Amen.
Perezi.
Maana yake ufalme wao,
Aha.
Umeisha.
Umeisha.
ufalme wao, ufalme wao
Umeisha. Umekwisha.
Umekwisha.
Niko ndani macho.
Amina.
Amen.
Utakapofanyiwa ibada ya dedication,
Yes.
Amen.
atakayejaribu kukusumbua sumbua,
Aha.
Yes.
atakapojaribu kukunasa, akufanye mtumwa wake,
Amen.
Yes.
Yes.
ufalme wa kwake utaisha, madhabahu ya kwake yataisha.
Amen. Amen.
Jamani, ningesikia amina nzuri.
Yes.
Atakayejaribu kusumbua watoto wako, oh yes,
Yes. Amen.
atakaojaribu kukunguzaguza, kogaga masako, mwambie mene mene tekeli.
Yes. Mene, mene, tekeli.
Mene, mene, tekeli.
Kwa sauti, mene mene tekeli.
Mene, mene, tekeli.
Mene, mene, tekeli.
Twende mara ya tatu, mene mene tekeli.
Mene, mene, tekeli.
Mene, mene, tekeli.
Maana yake
Yes.
Falme
ufalme wao
Yes.
umekwisha.
umekwisha.
Amen.
Halo. Na unaona siku hiyo utakapowekwa wakfu, hapo ndio nataka umtukuze Bwana, maana kila Yaliyosimama kinyume na familia yako.
Yes. Yes. Yes.
Mene mene tekeli.
Amen.
Nasema mene mene tekeli.
Amina.
Soma.
Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa: Mene mene tekeli na peresi.
Na Peresi.
26. Hii ndiyo maana ya maneno haya.
Oh yes.
Mene.
Kwa waganga waliokutesa.
Yes.
Inua mikono, sema mene mene tekeli.
Mene, mene, tekeli.
Kwa magonjwa yaliyokusumbua.
Yes.
Weka mikono yako juu.
Yes.
Mene mene.
Tekeli.
Mene.
Nataka hapa tuelewane. Ninapotaja majina, ninapotaja wachawi, kazi yako ni kurudia nyuma yangu na kusema mene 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 mene.
Yes. Yes. Tekeli. Tekeli.
Wacha tuanzie na magonjwa waliotuma kwako.
Mene mene tekeli.
Asante, kuna watu tayari wameshika.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, nasema leo, natangaza leo, kuna ufalme tumetangaza.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mene mene
Mene tekeli.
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 Amen.
Maana yake ufalme wake
Yes. Yes.
Sha.
umekwisha.
Amen.
Nani amechoka na magonjwa?
Oh yes.
Nani amechoka na maisha yasiyo yake?
Oh yes. Yes.
Nani amechoka kuhangaishwa na wachawi?
Yes.
Yes.
Kazi yako ni kurudia kwa sauti.
Yes.
Mene mene tekeli.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, wewe unasema amina.
Yes. Amen.
Kila magonjwa yaliyokutesa Bado nikitaja majina, kazi yako ni kurudia.
Mene mene tekeli. Yes.
Kazi yako ni kurudia. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ukasikia maombi yanayoombwa mahala hapa, kila magonjwa yaliyotumwa, kila wachawi, kila waganga, roho ya umasikini, roho ya ajali, roho ya utumwa, mene mene tekeli, Mene mene Soma tena.
Yes. Mene mene tekeli. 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 Peresi. Tekeli. Haya ndiyo maneno yaliyo.
Acha nisikie.
Oh yes.
Kila adui aliyekuzuilia,
Mene mene tekeli peresi.
kila adui aliyekuzuilia, kila mtu aliyekuzuilia, kila aliyepigana na wewe, kila waganga na wachawi, mene mene tekeli, Na neno Litaendelea.
Mene mene tekeli peresi. Mene mene tekeli peresi. Mene mene tekeli peresi. Mene mene tekeli peresi. Peresi. Litaendelea. Oh yes.
Kila aliyekupiga vita, kila aliyekuinukia, kila aliyekuroga, kila aliyekunasa, kila aliyejiapa, weka mikono, sema mene mene tekeli.
Mene mene tekeli. Mene mene tekeli Mene mene tekeli Mene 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 Tekeli peresi.
Maana yake ufalme wao Na neno
Ufalme wao umekwisha. Umekwisha.
Litaendelea.
Litaendelea. Tunaliinua na kulitukuza jina lako jioni ya siku ya leo.
Amen.
Asanti, maana yote yamekwisha pale Kalvari.
Yes.
Kwa mambo yote yaliyotutesa kupitia nguvu na mamlaka uliyotupatia, tunasema mene mene tekeli na peresi.
Yes. Amen. Amen.
Maana yake ufalme wa giza umekwisha, magonjwa ya kichawi yamekwisha.
Yamekwisha.
Kupitia neno lako tuponye, tukomboe kwa ushindi wa jina lako.
Amen. Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Salimia watu watatu, waambie mene mene tekeli na peresi, Maana yake ufalme wao umekwisha.
Mene mene tekeli na Peresi. Maana yake ufalme wao Umekwisha.
Sema amina.
Hey.
Wacha nione imani ya kanisa la imani.
Amen.
Inua mkono wako, sema mene mene tekeli na peresi, Maana yake ufalme wao umekwisha.
Mene mene tekeli na Peresi. Maana yake ufalme wao Umekwisha.
In Jesus mighty name. Inua stand mkono tena, sema mene mene tekeli
Mene mene
Tekeli
na peresi, Ufalme wao umekwisha.
na Peresi. Ufalme wao Umekwisha.
Magonjwa yao, majini yao, mapepo yao yamekwisha.
Magonjwa yao, majini yao, mapepo yao Yamekwisha.
Yamefanya nini?
Yamekwisha.